So guys, kwa jina lake yaenda ama yaitwa Shiro Karibui. Shiro Karibui ni msichana fulani hivi ama mwanadada fulani ambaye ni mama wa mtoto mmoja ambaye mtoto wake alikuwa yuenda na jina la Bella. Sasa watu wakambandika jina ama wakampa jina la Mama Bella. Mama Bella bana alijitoa uhai, yani alicommit suicide ndani ya kijiji chake ama kaunti ya Nyeri, kijiji chake ambacho kinaitwa Tatu Village. So it's in Nyeri County in Tatu Village. Umama bana alijitoa uhai. You can imagine sasa huyu mama alijitoa uhai kwa sababu ya maisha ambayo yalikuwa anampeleka mbio sana. Sasa yeye aliingia kwenye mtandao wa kijamii kwa sababu kwenye mtandao wa kijamii alikuwa yajulikana kama Mama Bella. So alikuwa kwenye mtandao wa kijamii na kutafuta msaada wa mawazo ama mawazo yale ambayo yalikuwa amemkumba, alikuwa yatafuta msaada ya potential life ambayo ilikuwa inampeleka mbio, kwa sababu alikuwa ni single mother na hana msaidizi. Ile biashara yake ama kile chuo chake alichosomea, ule ujuzi wake, alikuwa yeye ni kama nurse fulani hivi, anakuwa kama wanamuita medical doctor, kitu kama hicho yani. Sasa yeye kupata ile kazi ya ile kitu ambacho amesomea ilikuwa ni ngumu sana, ikabidi ajiingize kwenye hili swala la kurembesha wasichana ama swala la kurembesha warembo. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza zaidi, alikuwa hapati yale maokoto ambayo yangemwezesha yeye akasustain maisha yake pamoja na mtoto wake mchanga. Sasa kitu ambacho kilifanya mpaka watu wengi wakashangaa ni pale ambapo aliingia kwenye mtandao wa kijamii akaambia mafans wake ya kwamba bana, maisha yangu mimi saa hii yamebadilika, yamekuwa magumu na niko na mtoto. Jamanini, naomba msaada, mnisaidie na kile kidogo mlichokuwa nacho. Sasa msaada wenye alipewa zaidi ni matusi na comments za kuambiwa kwamba vumilia utatoboa, vumilia utatoboa. Wengine wanamtukana kumwambia bana, utapata bana, acha kuombaomba bana, fanya nini, matusi na vitu ambavyo yani vya kudemoralize. So unaona bana, huyu msichana akacheki sasa, kila mtu mimi amekataa kunisaidia, kila mtu amekataa kabisa kusimama na mimi kwa hii dunia, mimi ni kama sina mtu yote ambaye anisaidia. Sasa uamuzi mbaya ama uamuzi ambao ni wa kupotosha ambao alichukua huyu mdada, alichukua ama aliamua kuchukua uamuzi wa kujitoa uhai wake yeye pamoja na mtoto wake. So kitu alifanya, alijihakikisha ya kwamba mpaka huyu mtoto wake ambaye anaitwa Bella aendelee kuishi hapa duniani, na akacheki bana, acha mimi nijiue, mimi na mtoto wangu tujiue, tuzikwe, story ishe. Ndio hivyo basi akajiua kwenye tunasemaje kule kwao ambao ni kaunti ya Nyeri na kijiji chake ambacho ni Tatu Village, akajiua na akazikwa na wale ambao wanamjua. So my big question inakuja hapa, ama swali langu kubwa, ama kitu ambacho mimi kinaniuma ambacho KG amefahamiwa kufikishie ni kwamba bana, wale watu ambao wanasaidia, wale watu ambao wanajiita making Rossos, wale watu ambao wanajiita mapastors wale kina Kanyaro wanaopeana mapesa ovyo ovyo, na wale watu wote ambao wako na hela zao ambazo wanasema hizi hela ni za charity. Where are these guys? Why are they not helping the people who are down there? Kwa sababu hawa watu wengi wao utaona wanasaidia watu wenye mali zao, watu wenye wana uwezo wao. Sasa wewe ukisaidia yule mtu ambaye kuna uwezo wake, wataka yule kule chini asaidiwe na nani? Kama uko na uwezo, jaribu kujitahidi kwa uwezo wako ule wowote ule, usaidie yule ambaye yuko kule chini, kwa sababu ukisaidia yule ambaye yuko kule chini, maombi yake ama shukrani yake kwa Mwenyezi Mungu baada ya kupokea kile kitu ambacho wewe umempa, kikamfanya asilale na njaa, kikamfanya mtoto wake ende shule, kikamfanya yeye apate amani kwa maisha yake, kikamfanya akushukuru, amwombe Mwenyezi Mungu akuzidishie. Unapata huyu mtu ukishampa kitu kidogo, kwake yeye ni afadhali, ama kwake yeye ni shukrani. Huyu mtu ambaye yuko kule chini ateseka, hautampa kitu aende club ama aende bar ama anunue pombe ama akafanya nazo hiyo astaghfirullah malaya tunavyosema. Ile pesa ndogo, hata kama ni ndogo itakuwa vipi, atakushukuru sana na atakuombea Mwenyezi Mungu akubariki na kujalizie na akuendeleshe upate zile pesa pale pale ambapo zimetoka, kama ni za halali, na atakuombea kwa dua kwa Mwenyezi Mungu akupe uhai mrefu ili uweze kusaidia wengine ambao wanateseka. Lakini utapata sasa cha maajabu nchini mwetu ama Afrika yetu sasa tunaiongelelea sasa hivi, utapata wale ambao wako juu ama wale ambao wako na public audience ambao wanaweza wakapata pesa kwa maokoto machache wanaweza kutafuta wenyewe kwa wenyewe, hao ndo wanapewa magift, hao ndo wanapewa misaada, hao ndo wanapewa pesa mamilioni, hao ndo wanapewa cha kupewa, yani hao ndo wanapewa tu hao hao. Lakini utapata yule ambaye yuko kule chini hana hata ule uwezo wa kuwa yeye akajing'ang'ania mwenyewe nafsi yake akapata kitu kidogo, yeye ndio angaliwa, yeye ndio yani yeye haangaliwi chochote, Hashughulikiwi chochote wala hakuna anemtambua. Alafu sasa yeye yasikia uchungu kwa sababu ya cheki, hakuna mtu ambaye yamsaidia. Alafu akiangalia mtu fulani na mtu fulani mpaka ya drive, ama mtu fulani na mtu fulani yaishi kwenye nyumba nzuri, yaishi kwenye kijiji kizuri, mtoto akienda shule nzuri, anavaa vizuri, ana mavazi mazuri, yafanya kazi nzuri, yalipwa mshahara mzuri, lakini bado si utapata wale ambao wanajiita Making Rosso. Mwenyezi Mungu ndio yajua zaidi. Utapata wale ambao wanajiita manani, sasa kutaja majina wengine, hao ndio wanasaidia wale watu ambao tayari wako juu. Sasa unaanza kujiuliza, why are people doing this? Why are people doing this? Unasaidia maskini upate baraka, unasaidia tajiri, tajiri anaenda kwenye mtandao ili akuanike ama aseme ya kwamba nimesaidiwa na mtu fulani, ili upate lile jina lako liendeleshwe ama jina lako kila mtu aliongelelee. Kwa sababu gani? Wataka uonekane ya kwamba wewe ndio wewe ama wewe ndio bisho. So nilipojaribu kuulizia ulizia juu chini kuposti picha ya huyu msichana after kwamba shafariki na reason yake ya kwamba amefariki kwa sababu gani bana, amefariki kwa sababu ya kuwa amejinyonga, na after kujinyonga sababu iliyotoka ni kwamba aliweka mapicha zake na akaambia wenzake, watu wake wa karibu wamsaidie shida zake alizokuwa yapita nazo. Watu wote walimkimbia na watu wote walikataa. So alipofuatilia bana, wakasema hivi, kwa sababu mimi my question ama mimi swala langu kubwa lilikuwa linaniuma ni wale ambao ni matajiri, kwa nini hawasaidii wale maskini ambao wako kule chini, ndio waweze pia wale maskini kusaidika ama waweze kutoka kwa zile shida ambazo wako nazo? Nikajibiwa nikaambiwa bana, wale matajiri ambao wamepata utajiri wao kwa njia tatanishi ambao hazieleweki hawaruhusiwi kwa chama chao kusaidia wale ambao ni maskini, kwa sababu hao wanataka wasaidie wale ambao ni matajiri, kwa sababu yule ambaye ni tajiri tayari ama yule mwenye akona public figure kwenye kioo cha jamii akisaidiwa na mtu fulani ataenda aende akaseme kwamba bana, nimesaidiwa na mtu fulani na fulani na fulani na fulani, na watu wakijua yule mtu fulani na fulani na fulani ndo alimsaidia mtu fulani, watamfuata ama wataongea kuhusu ile jina lake, watalifanyia ile jina lake jina lita trend, lita trend all over. Watu wataanza kujiuliza, who is this? Mbona huyu ya trend amefanya nini? Unaambua alipeana laki fulani, alipeana milioni fulani, alipeana lion, alipeana sijui roses, alipeana sijui nini. Those are the people that are going to. Lakini wakisaidia maskini hakuna venye watatrend, hakuna venye jina lao litaongelelewa kwenye mitandao ya jamii ya kijamii. So unaona, kulingana na hao wenyewe wanaona kama they'll not have achieved their target. Their target is to help someone who has a public figure outside there. Ndio wakishamsaidia, akija akiongea, ndio sisi pia tunamuongelelea, sisi pia tunaanza kumtafuta ni wa wapi, tunaanza kukorogeka, tukianza kujiuliza who is King Roso. That's the happiness. Sote tunamfuatilia, tunamuongelelea, that's the happiness. But angekuwa amesaidia yule mtu wa kule chini, na hii this is not only for the King Roso, hii inatuhusu mimi na wewe, kila mtu tujaribu kuangalia wale wa kule chini. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanatumia depression, kuna watu wako na depression kubwa sana, na haimaanishi wale wanaoteseka ama wale ambao kuna depression kule chini dawa yake ni kujinyonga. La hasha, nakataa. Lakini endapo imetokea news kama hii tumeipata, we have to rise na to learn lesson. Tuambie watu jamani, tuongee na watu wetu ambao wako chini, tuongee na watu wetu kwa communication through any way that. And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.